Kaenda kwa mzee mwingine, mzee mzuri, alipokubali kuokoka, lakini ile tumbako ya ugoro hakuacha. Sasa mwanamke wake naye ndio alianza akaokoka, akona nguvu ya Mungu. Sasa ujanja ya mzee, sikuna fence. Mzee akisikia hamu anatoka nje pele ndiye mwana ndiye kwa baba fulani unao uso hai ntanao, wacha niende haja kwanza. Sasa aliwacha nje huko, anaenda nini, anachokora chini, anatoa, anaweka, anakaa, akirudi anaenda nakata mswaki. Sasa nakuja akipiga, ndio sasa aje anao uso, ndio sasa akuja nyumbani. Kakaa wiki moja, wiki ya pili ile roho sasa zikakuja usiku. Hiyo mzee alitoa ushuhuda mpaka nikacheka. Ati aliota akitoka kwa geti anataka kwenda sulasula isha ugoro, akavamiwa na watu gap, akashikwa hapa kabari. Sasa chako kwa kitanda anapiga nduru, bibi yake anasema katika jina la Yesu. Sasa yeye alikuwa ananihadisia anasema kwamba walinikuta sasa mimi naenda kutoa ile nikavamiwa. Wewe uko kanisani na unakuja na ugoro wetu. Nanipata? Saa ile wanavunja, tunakemea mapepo ya ugoro, yeye sako na ugoro. Ile miungu inaumia. Sasa inataka ije ichukue nini za ugoro yake. Ya mwana ametoa jasho nini? Hai dada, unajua nini? Wacha niokoke. Alitoka usiku. Kaenda kutoa ugoro. Akaichoma. Usiku huo. Unaona? Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kama utakubaliana na mambo ya Mungu, endelea na Mungu. Lakini mambo ya changanya haiwezekani. Watu wamechanganya, imeshindikana. Ninakurudisha nyuma kwa Saulo. Saulo alifuatana na Mungu sana. Na Samueli akiwa anamuombea. Saulo alipoenda akakusana na Mungu. Haleluya. Sasa kama ulikuwa unaendaga kwa waganga na ukaingia kwa Mungu, fuata Mungu. Ujue ukianza kufuata Mungu, ukiacha Mungu, Saulo alipoachana na Mungu, alianza kutafuta nini? Waganga. Bwana Yesu sana. Sasa ni wewe mwenyewe, mimi wanaeleza nyinyi, noho kumoni, usimame imara. Maana watu walizoea kuchanganya Mungu na miungu. Watu wa kanisani kufika Disemba, get together. Kila mtu ufinike uchoo. Urarishwa ni kichwa cha ng'ombe. Akuya ya ukoo. Ndio anafanyaga.